Baada ya kukusogezea habari kuhusiana na Simba kumtambulisha kocha wao mpya ama kumtangaza, hawajamtambulisha bado ila wamemtangaza Zoran Maki. Japo kwa ufupi nataka nikusogezee ka historia kake kidogo, japo kwa ufupi tumfahamu ilikuwaje. Hebu tumfahamu kocha mpya wa Simba. Kabla ya kutua Simba, Zoran Maki ambaye ana umri wa miaka 60 alikuwa anaifundisha AIT Tai FC ya Saudi Arabia ambayo alijiunga nayo akitokea CR Belouizdad ya Nigeria na kuiwezesha kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Zora pia amewahi kuinoa Wydad Athletic Club ambayo ni miamba ya soka nchini Morocco. Mwaka 2018 aliifikisha Primeiro de Agosto ya Angola nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo. Sasa kocha Zorani si mgeni kwa Tanzania, amewahi kuja na timu ya Al Hilal ya Sudan na kushiriki mashindano ya Super Cup yaliyoandaliwa na Simba mwaka jana. Nadhani hilo nimekumbuka eh? Ndio. Sasa pia kocha huyu nikitazama historia yake pia nusu fainali ya ligi ya mabingwa ameweza kufika, lakini pia kurejesha ubingwa wa ligi kuu, kuchukua kombe la shirikisho la Azam. Hizo ama hayo ndo malengo aliyopewa kocha Zoran Maki. Hizo ndo mambo itakuwa. Sasa vipi atatoboa? Achia comment hapo na mtufahamu kwamba wewe unasemaje. Lakini pia nikitazama historia zake ni kwamba rekodi bora za kocha mpya wa Simba ligi ya mabingwa mwaka 2018 na nusu fainali akiwa na Primeiro, lakini 2021 robo fainali akiwa na Wydad na 2020 makundi Wydad. Takwimu za mechi 26 ameweza kushinda mechi 12, sare 10, vipigo 4. Kocha mpya wa Simba Zoran amewahi kuifundisha Wydad, Primeiro de Agosto ya Angola kama nilivyokuambia hapo awali na vitu kama hivyo. Namna hiyo. Hii ni TalentTV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram, Facebook ni TalentTV. Habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Naitwa Ali Mshana. Chao.